Kipindi tulichonacho kwa siku ya leo ni siku ya Jumapili, kadri nilivyowaambia, mahali ulipo umechukua muda wako wa kututazama, na niamini kwamba endelea, comment yako inafaa sana kutusaidia katika hili ambalo tunaendelea kudiscuss hapa kuhusu swala wai wanawake wengi
Alhamdulillah, sasa nanenepa tena na nawiri, mapenzi ya majuto na manyanyaso tena bye bye. Ukiona mtu mzima ameng'oa jino, ujue limebaki pengo.
au wanaume tunakaa tunahaibishana kuwekeana zile video za uchi wakati unashirikiana na mtu katika mahusiano yako.
Oh. Kweli kwenye mapenzi maridhiano, mengine huja kimtindo.
Sasa sijui kama ndo kukorogana kunasababisha au vipi.
Oh. Hivi we mapenzi ni nini?
Bado tunaendelea kusubiri simu yako hapo, tupigie moja kwa moja.
Kwani umeletwa na nani? Unavonifanya mwenzio, yani sikutamani jamani.
Tumeshaongea na Mercy Abota pale kutoka state ya Arizona.
Hivi we mapenzi ni nini wewe? Kwani umeletwa na nani?
Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe pamoja nasi kwa siku ya leo.
Bora nijiweke pembeni, mana kupendwa kwangu mtihani. Mie
Naona kuna message yako hapa, amesema kwamba ulivyompigia labda umekosea namba sijui, na ungejaribu tena kumpigia.
Yes. Oh. Okay.
mapenzi ya kufeki siyawezi mie.
Yes. Ndugu mtazamaji, tuna mgeni mwingine hapa. Hello. Oh, it's called me. Wait.
Hello.
Oh, wait. Acha nipigie huyu. Hello, nimepokea simu hapa. Karibu.
Yes, hello.
Hello, naongea nani mwenzangu?
Unaongea na Martin Classic hapa kutoka Wisconsin.
Penda ndo naenda kuteseka kwa changu kiherehere.
Naongea na Martin Classic kutoka Wisconsin, Chicago, is it Illinois?
Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini utaacha
Is Illinois?
Wisconsin.
kunisumbua?
Wisconsin.
Hivi ni lini?
Wisconsin, yeah. Oh.
Kwani ni lini?
Okay, mambo ni vipi hapo Martin Classic?
Kwenye shamba langu nami utanyesha mvua.
Bana, naweza nikasema huku mambo ni poa kabisa, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea vizuri. Kwa sababu siwasikii vizuri, labda ungepunguza sauti kidogo huko.
Yeah. Je, unanipata vyema hapo?
Hapo nakusikiliza vizuri sana.
Aha. Huko hali, kwa sababu maeneo ya huko ni maeneo ambayo huwa mnapatwa na baridi.
Naam.
Hali ya huko ikoje kwa sasa hivi watu wa snow?
Bana, kwa huku kwetu bwana, naweza nikasema kwamba bwana baridi kabisa. Toka asubuhi yani sijatoka nje kwa sababu ya baridi, lakini tumeshazoea, ndio nyumbani tena.
Najua tunaongea watu wasiomtambua Martin Classic. Ni msanii huyu mwanamuziki ambaye anafanya kazi zake nzuri hapa Marekani. Ndugu mtazamaji wa The Jofa Media, hiyo sauti unaisikiliza hapa, siku moja mtamuona live tukimuunganisha hapa ndani ya mjengo huu. Kwa hiyo ndio tuko naye na yeye anachangia moja hili ambayo tulionalo. Karibu sana bwana Martin. Na leo tuko hapa tuna discuss kuhusu swala na nyinyi wasanii, hili jambo linawahusu sana nyinyi kwa sababu nyinyi mnatumia sana mabinti nyinyi.
Labda naweza kasema kwamba ngoja nitoe kwanza shukrani zangu za dhati kwenu nyinyi ambao mmeandaa kipindi.
Yes. Asante sana, asante.
Ni kipindi ambacho ni kizuri sana, kwanza kinahitajika hata Jumamosi na Jumapili kiwepo, kwa sababu ni kipindi ambacho kinaelimisha, na ukiangalia sasa hivi ujana unakuwa mwingi sana kwetu, kwa hiyo tunapoendelea kufuatilia mambo kama haya, kwa kidogo unajikuta kwamba kama kuna kitu chochote kile ambacho ulikuwa ukijui, kwa unakijua kupitia mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba shukrani sana kwa uongozi wote na nyote kwa pamoja ambao umeandaa kipindi hichi, na hakika kweli na enjoy sana.
Ndio. Ndio.
Nipo kitandani na watizama hapa, kasema ni vizuri sana kuchangia mada ya siku ya leo.
Asante sana. Asante sana. Na kwanza niseme pia wewe ni mhusika ambaye unatakiwa kukipromoti hichi kipindi, sababu nyinyi ndo watu ambao ni master, mna followers wengi, mnatumia mziki kuelimisha jamii, kubadilika, kufata nyayo ambazo ziko salama zaidi ili wasiharibikiwe. Na wewe ukiwa kama star mkubwa ambaye unafanya kazi nzuri hapa Marekani, pia tukupongeze kwa kazi unazozifanya kwa sababu ni uelimishaji ambao unaendelea kutusaidia pia.
Shukrani sana, shukrani sana,
Mchango wako tafadhali.
shukrani sana.
Karibu sana. Unatusaidiaje kwa sababu unatufuatilia kwenye hili? Yapi maoni yako?
Mimi maoni yangu kwa upande wangu naweza nikasema kwamba kuhusiana na hizo video za utupu kutoa, kwani mwanaume anaamua kutoa video za utupu, unaona kwamba ni sijui kama ni upumbavu na sijui kama ni ulimbukeni, labda naweza nikatumia kauli bovu, naombeni samahani, kwa sababu mwanaume mwenye akili huwezi ukamuomba mdada tu kwamba naomba nisendie video, kwa sababu ile video haisaidii kitu chochote.
Ndio. Yo.
Unaona, ni vyema kwamba unahisi kwamba wewe kwamba labda ninamhitaji mpenzi wangu, kama anaishi mbali, chukua gari, endesha, kamfuate, mjue jinsi gani ya kuyamaliza. Unaona, kwa sababu Uwezi ukaja, kwa sababu mabinti muda mwingine mimi madada zetu siwezi nikawalaumu. Unajua kuna muda unafikiaga mwanamke kabisa akimpenda mwanaume, yani anafikiaga kufanya kitu chochote kile ambacho anachoambiwa na mwanaume, unaona. Na kama jinsi nimesikia cousin wangu hapa Sile Boy alivyozungumzia, ni vigumu sana mwanamke kumuonyesha picha utupu rafiki yake wa kike, lakini kwa sisi wanaume hivyo vitendo vipo na tunaviona, lakini sio jambo jema sana kwa sisi, unaona.
Yes.
Kwa hiyo kinachohitajika ni kitu cha kulikemea kabisa. Ndio kwa maana hata hii live kabisa nimetupa kwenye grupu zangu ambazo huwa nashaga kazi zangu za music, nimeamua kuzitupa kule, naamini kwamba watu wengi wanafuatilia. Kwa hiyo naweza nikapenda niwaambie kwamba vijana tuache hizo tabia. Tabia ni sio tabia nzuri kabisa, kwa sababu haisaidii chochote.
Ndiyo.
Unapomdhalilisha mtoto wa watu, ujue kwamba na wewe itamtokea binti wako ambaye utakayemzaa.
Yes.
Kama haujamzaa binti, basi hata mvulana yoyote yule pale ambao utakayemzaa, pigo litakujia, unaona. Kwa hiyo ningeomba tu kabisa wasisitishe hayo mambo, itakuwa ni sio jambo zuri.
Asante sana. Martin Classic, kionjo kidogo basi hapo.
Na
Wajue Martin Classic, we mwimbaji bwana, kidogo tu, kiduchu.
au kiduchu hayo.
Yeah.
Safari yangu imetoka mbali, o safari, naomba
Yes.
Pale.
Mwenyezi anilinde hali, maana tabani nilimwonjesha sali mdomoni, ya kwa kuzani atanogewa, ikawa chungu shinda komoni, hatimaye akakimbia, sikufata mkumbo kwake,
Mhm.
Alijua ilikuwa siri.
anajua haikuwa siri, ili yeye aridhike, niliumia ale mara mbili, sikufata mkumbo kwake, anajua haikuwa siri, ili yeye aridhike, niliumia ale mara mbili.
Yes.
That's it, thank you guys.
Yes, mwanangu naumia. Na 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 na. Yeah, safi sana, safi sana, safi sana. Asante sana, tunashukuru bwana Martin Classic toka Wisconsin.
Yes, thank you so much.
Okay, pamoja sana, msanii mkubwa sana, kazi nzuri na tunakupongeza kwa hatua ambazo unazifanya bwana.
Yani
Endelea na shughuli yako, tuko pamoja na wewe na tunaendelea kuwaunga mkono.
naam, naweza nikasema ngoja nitoe pia shukrani zangu kwa shemeji, kwa anko hapo, nimemuona shangazi hapo. Naona, yeah, naona anawakilisha vizuri.
Yeah.
Hichi ni kipindi kizuri, naombeni kabisa, endeleeni kabisa, endeleeni. Labda ningekuwa na swali moja kwa Side.
Okay.
Yeah, Side,
Oh.
hivi unaweza ukaniambia kwamba ni nini hicho kinachosukuma watu kwamba video za watu, yani video za utupu yani zinatoka? Kwa sababu kuna siku moja nikasikiliza kwamba kuna watu kwamba wameniambia kwamba wewe pia na watu kama hao unawafahamu, na ingekuwa ni vizuri sana ukawataja kukemea hili jambo, sio jema sana.
Yeah, labda nitakujibu swali la kwanza.
Okay, atakujibu lakini na iko live.
Ngoja nimjibu hapa hapa. Ngoja nimjibu hapa hapa aridhike ya. Cha kwanza mimi nachosema ni kwamba unajua mara nyingi sana mtu akiwa kwenye stress ya mapenzi, unajua mwanamke anafanya kitu asichokijua. Mwanaume anafanya kitu ambacho anakijua bila mipangilio ya kujua kwamba anajua anachokijua. Nikimaanisha kwamba mwanaume ni mtu ambaye anaweza kuwa na kitu akawa hana siri ya kitu ambacho yuko nacho kama siri yake binafsi. Kwa hiyo yupo tayari kwamba kumuonesha mtu yoyote yule kwamba alifanya kitu gani na mwanamke yoyote yule, ili mradi kuonekana labda yeye ni mwanaume jasusi, mwanaume jasiri.
Kweli.
Lakini kwa mbele inakuja kwamba mwanamke hana uwezo wote wa kumuonesha mwanamke mwenzake nilifanya chochote, hata kama ni kweli alifanya na wakamfumania, yupo tayari akatae kwamba sijafanya chochote, hata kwa rafiki yake tu wa ndani.
Hawezi.
Dada nyewe mkajua hapo kwenye mahusiano, utajijua mwenyewe kama yashapitaga au bado. Kwa kusema kwamba kuposti, mwanaume anafikia kuposti labda kwa kudhani kwamba anamkomoa mwanamke, lakini hiyo hiyo kumkomoa mwanamke inakuja kuwa future mbaya kwake yeye mwanaume binafsi yeye mwenyewe. So nadhani utazaa na Mungu anavyokuaga, anakukomoa na kupiga watoto wa kike kwanza, afu ukikomaa ile mavideo zako zile zinakuja zinakusambaratikia mwenyewe. Kwa mimi nadhani sana kitu kikubwa zaidi mimi nachokiamini kwamba wale wanaume wanaposti, wengine wanaposti kwa sababu ya stress. Ametoka kwenye mahusiano na mwanamke ambaye alikuwa anampenda, yale amemchiti mwanamke lakini alikuwa anampenda mwanamke. Sasa zile stress zinamchanganya, atafanya kitu gani? Kwa hiyo anafanya kitu kwa maamuzi ambayo alikuwa hategemei kwamba Angefikia kuyafanya, lakini anafanya kwa sababu ya stress. Lakini baada ya stress anakuja kujilaumu, kwani nilifanya hiki? Ndio maana tunashauriwa tukiwa na furaha tusifanye maamuzi, tukiwa na hasira tusifanye maamuzi, hata tukitaka yani ukikuwa na hisia mbaya usifanye maamuzi. Wewe mwanaume ambao upo sahihi kwa muda wote.
Yeah.
Naam, shukrani sana, shukrani.
Lakini
Umerizika Martin Classic?
asante sana.
Nimeridhika sana na mimi nitazidi kuenjoy na nitazidi kuwafuatilia. Mungu azidi kuwatia nguvu wote ambao mmeandaa hiki kipindi. Naombeni tafadhali, Jumamosi ndio inakuwa ni kipindi kizuri sana ambacho watu wanakuwa wametulia. Majumapili watu wanakuwa busy kujiandaa kesho makazi, lakini na hakika kwamba hata wiki inayokuja Jumamosi basi nitakuwa pamoja nanyi kuwafuatilia, na kama kuna mchango wote tutachangia kwa pamoja.
Yes.
Shukrani sana ndugu zangu.
Asante sana.
Asante sana.
Huyo ni Martin Classic kutoka pale Wisconsin, kadri mnavyomjua.